Hebu ni
Mataifa 9 Afrika yametinga kwenye raundi ya 32 bora.
Ndio.
Nina fundi hapa kutoka sema kwamba yeye ndiye mhusika mkuu kutoka Bamba, fundi wa Bamba huyu, ama ndiye injinia wa Bamba. Timu 9 kutoka bara Afrika ndani ya 32 bora inaashiria kwamba msimu huu Afrika tuna jambo au inakuwaje?
Sasa hii tuseme Afrika tumeamka. Hata sisi tunataka kuonyesha mzungu kwamba tunaupiga kiukweli kweli. Hatujaribu. Ukiangalia timu kama DRC Congo wamejaribu sana, mpira wao umekuwa mpira wa kuonyesha kuwa wana uwezo na wana uwezo wa kuzuia timu kubwa kubwa ambazo watu wamekuwa wakiona kwamba ni kama zinacheza na timu za Afrika ni kama zimepata ushindi. Ukiangalia kama Cape Verde venye wamezuia Spain, ni mpira ambao umetuonyesha kuwa pia sisi wa Afrika tuko na uwezo katika hili dimba la kombe la dunia.
Hatari sana bana kaka JP.
Ndio.
Timu 9 bwana mti yangu. Ndio wakati ambapo sasa timu za Afrika zinakwenda kupitia fitna kubwa duniani.
Of course.
Wakati ambapo huenda pengine wakapunjwa sasa rasmi.
Of course, tayari hata kufikia kwenye hatua hii ya 32 historia mpya imeandikwa. Sasa hivi vyombo vya madola kule bara Ulaya zimenyamaza kwa sababu wakumbuka alitoa tamko Gennaro Gattuso kwamba zipunguzwe hata timu za bara Afrika, lakini sasa hivi timu 9 zinajikatia tiketi ya raundi ya 32. Hii ni ujumbe wameshatuma kwa mataifa bara Ulaya na vile vile Amerika Kusini kwamba tupo tena kwa sana, na ukiangalia ipo uwezekano mkubwa zaidi ya mataifa matatu manne kufuzu kwenye hatua ile 16 bora, lakini pia nadhani kwamba vile vile kuna mechi kati ya mwana Morocco, hao walikwenda mpaka kwenye fainali mwaka jana,
Nusu fainali.
Nusu fainali ile wakamaliza nafasi ya 4, wanapiga na Mholanzi pia nawapa nafasi bado.
Ndio Mholanzi hatari sana bwana. Unapotaja Uholanzi, hii timu ambayo imekuwa na bahati mbaya katika mashindano haya kutinga fainali mara tatu wakiangukia pua mzee. Mwaka 2010 ikiwa ndio wanatinga fainali tena kwa mara nyingine, lakini wanapoteza 1-0 dhidi ya Uhispania. Kwa hiyo kazi ipo.
Mwana Tembo.
Matembo kutoka Afrika Magharibi sasa.
Anapiga na Norway kwa faida ya kina Erling Haaland.
Norway, mimi naona wa Norway ni wanyonge hawa.
Wanyonge, lakini nadhani kwamba wamekuja pia so far, mimi nadhani kwao washa achieve pia. Ukiangalia Cote d'Ivoire pia washa achieve. Ni mechi ambao nadhani kwamba mmoja atakuwa anataka kuandika historia zaidi. Lakini ukiangalia mechi mbili ambazo amecheza Ni Norway.
Atakayetoka na machozi zaidi ni Norway. Maana kutolewa na Mwafrika itakuwa ni kukuonesha unyonge.
Ndio. Zebe Yoane Wissa anapiga kwenye EPL. Kwa hiyo nadhani kwamba ana nafasi kubwa pia ya kuweza kuonyesha ubabe kabisa Mwingereza. Alafu Australia anapiga na Misri. Nadhani ukiangalia Australia pia the Socceroos sio timu tishio kweli kweli kwa mwana Misri wakina Mo Salah.
Mo Salah.
Argentina na Cape Verde. Kumbuka goalkeeper Vozinha yule. Piga save kweli kweli. Piga save kweli kweli. Na sasa hivi bwana atakuwa anakutana na nguli kwa maana ya Lionel Messi kwenye hatua ile. Sijui kama Vozinha mamake yupo uwanjani atakuwa anamtazama. Sijui kama atakuwa anaonyesha tena uhodari langoni na kuiweka Cape Verde. Manake hii ni timu ambaye imefuzu kwenye hatua 32 bora, lakini haijashinda mechi yoyote. Haijashinda mechi yoyote. Piga sare zake tatu, haijafunga goli lolote na haija concede goli lolote. Wale ni Cape Verde.
Cape Verde.
Visiwa hivi ina watu laki tano peke yake.
Watoto wazuri sana kule bwana mti yangu.
500,000 peke yake. Alafu Colombia atakuwa anapiga na Ghana Black Stars, mechi nyingine nzito.
Wababaishaji wengine kutoka Afrika.
Hao wengine, alafu Switzerland na Algeria, Ubelgiji wakimaliza udhia na Senegal. Na ukiangalia mechi nyingine ambayo nadhani kwamba Senegal wakisimama vizuri, Ubelgiji hawapo, wapo tu. Kinyonge nyonge wamefuzu kwenye hatua 32. Mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio kaamka. Lakini binafsi yangu nadhani kwamba Belgium anapigika, Colombia anapigika, Argentina ndio sidhani kama Cape Verde anaweza wakasimamisha. Alafu vile vile mwana England pia ni 50%. Alafu mechi hiyo umeizungumzia pia Morocco dhidi ya Mholanzi ni mechi hatari kweli kweli, lakini tunatakia kila laheri timu za bara Afrika. Tayari washatuheshimisha tayari, sema kwamba.
Safi sana bwana, ndivyo mambo yalivyo bwana, tumepata madini mbilinge mbilinge, ehe, kombe la dunia.
Ni bilinge mbilinge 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 za kombe la dunia.
Mambo mazuri kabisa jamaa, tupo kwa ajili ya kutekeleza haya yote siku zote. Keep it Bonga Ball Sports Bar 254 and Bonga Tube Media, kama kawa kama dawa.
Kama kalawa
Kuna chipsi yangu hapa, jamaa kutema madini pamoja na injinia wa Bamba huyu ambaye pia ni mfuasi sugu sana, alikuwa anataka Harambee Stars ifanikishe, lakini kambulia patupu bwana eh?
engineer.
Eh.
Ah, mtwano wa nini? Mtwano wa World Cup, utamu wa World Cup, dimba la dunia. Kazi nzuri naona unatufanyia hapa bwana, ujenzi. Kijana mdogo mwenye maarifa tele anaamsha ili jengo hapa kwa faida ya binadamu. Nasema kwamba sheria na masharti kuzingatiwa.
Kabisa.
Aha.
Tunaanza na usalama na tunamaliza na usalama.
Aha.
Construction starts with safety and it ends with safety.
Aha. Wow. Materials zinatoka wapi?
Materials ni huku tu, huku hii line yote ya baharini
Kwa kuna bahari hapa chini.
kutoka Tezo ama kutoka Bofa hadi Roka. Hiyo line yote kuna materials, kuna blocks, kuna hardcore, kuna soft murram. Mawe zote zenye tunatumia huku zinatoka huku huku tu.
Unapozungumza kuhusu material kuna mchanga hapa, alafu kuna kokota ina tofauti bwana mti yangu.
Kuna mchanga, kuna kokoto.
Hii sasa ni za jaribu, inatumika kwa ni slab ama?
Hii ni ya jaribuni. Inatumika kwa slab. Alafu mchanga Mjanaheri.
Kwa mjana heri.
Mjanaheri ama Malindi Magarini.
Okay. Wow, kuna viwanja hapa naona watu wananunua sana bana. Naona ni watu wanaweka vigingi tu.
Hapo kuna viwanja.
Alafu kisha kuna minazi kwa kweli.
Hapo kuna viwanja. Hivi viwanja vinamilikiwa na Inuka Africa.
Oh, okay.
But kwa sasa hapa tuseme kumejaa. Lakini labda kama mtu anataka kiwanja huko around coast, hii line yote ya kutoka Kilifi hadi Malindi ama Matsangoni huko Msabaha, Watamu huko, unaweza shirikiana naye kumtafutia kiwanja.
Watamu huko. Aha. Sawa sawa bwana. Shukran jidan. Wanakupataje bwana?
Mimi Facebook nanipata kama Jackson Charo, TikTok Engineer Wabamba.
TikTok unateka sana mzee. Kuna kazi nyingi zaidi ya hii pia umefanya.
Tunang'ang'ana, tunang'ang'ana. Kuna kazi nyingi sana tumefanya zaidi ya hii. Kuna kazi tunafanya pale Narok Hidden Roof.
Oh.
Itatokea vizuri sana, tutawekea hapo pia mtaona. Kuna hii hapa Chumani kwa Charo Kiringi, kuna nyingine pale Gede tunafanya finishing. Na kazi ni nzuri sana.
Gharama yako umesema ni afadhali licha kuwa uchumi wa Ruto umekaba watu makoo.
Gharama ni ya mwananchi, ni ya mwananchi wa kawaida.
Wananchi wa kawaida.
Tunajenga polepole kama hii hapa tumejenga foundation, tukajenga walling, tukafanya roof. Wenyewe akaamua kupumzika kidogo. Tena baadaye akivuta nguvu tunakuja tunaanza finishing
Anavuta nguvu polepole mpaka fainali sasa, mpaka taji likabidhiwe.
mpaka finali.
Wanapokabidhi taji kwa mshindi kule World Cup, wewe unapeana funguo hapa.
Mimi napeana ufunguo hapo.
Shukran jidan mzee. 074 what?
0738 803266.
Tena
0738 803266.
makao ya binadamu, kila mmoja kwa ubora wake. Mambo ni bahwa bahwa. Ingia kwenye YouTube Bonga Tube Media, habari 254, utatupata huko bana, mengi zaidi.